Somo langu linaitwa roho ya kukataliwa ndani ya familia.
Yes.
Watu wengi wanapitia shida, watu wengi wanapitia changamoto nyingi, watu wengi wanapitia magumu, watu wengi wanapitia ukuta mkubwa unazuia maisha yao na wanashindwa kujua haya maroho yametoka wapi. Sema tena amina.
Amina.
Watu wengi wanapitia hali ngumu ya kimaisha na hawajui watatokaje. Watu wengi wanapitia shida ambazo chanzo chake ni ndani ya familia. Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Amina.
Watu wengi wanapitia shida ambazo hizo shida, sema kweli, mzizi wake ni wa ndani ya familia.
Amen.
Unaweza ukaanza kujiuliza, haya maroho ya kukataliwa yametokea wapi?
Amina.
Haya maroho ya kukataliwa, kila unakoenda unakataliwa, yametokea wapi?
Ndio. Wapi?
Anza kuchunguza kwanza familia yako. Familia inaweza ikakukataa na kule unakoelekea pia baraka zako zikafungwa ukakataliwa pia.
Ndio. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Ukikosa kibali cha ndani ya familia, kule unakoenda huwezi kuvuka.
Yes. Kabisa.
Ukivalishwa maroho mabaya ndani ya familia, hata uende mbali au utakataliwa vile vile.
Ndio.
Ni kwa sababu una maroho ya kukataliwa.
Amina. Yes.
Familia ina mchango mkubwa wa mafanikio yako.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukiondoka nyumbani kwa ugomvi bila baraka za wazazi, unakoenda hautafanikiwa.
Ndio. Yes.
Ukiondoka nyumbani bila kuwa na ile neema ambayo wazazi wamekutamkia, hata uende ukafanye biashara, utainuka muda mfupi afu utashuka tena.
Ndio.
Amina.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Ogopa roho kukataliwa ya ndani ya familia, ni mbaya.
Yes.
Amina.
Amina.
Unaweza ukashangaa from nowhere mzazi anachukia mtoto wake tu bila kutegemea, kumbe ni maroho yamekuja pale yavuruge baraka za yule mtoto. Kumbuka, mzazi ni Mungu wa pili wa dunia hii ambaye ana funguo pia za baraka zako.
Amina. Yes.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Amina.
Watu wengi wanaharibu ndani ya familia, alafu anaenda kwa nabii, nabii naomba niombee. Hata nabii akutamkie baraka, kama yule mzazi wako kule amekunja moyo, hauzipati.
Amina.
Amina.
Ona walivyonyamaza, hauzipati.
Amina. Wewe chapa makofi tena ya shangwe kwa Bwana.
Sema tena amina. Maandiko anasema waheshimu baba yako na mama yako upate heri na uishi miaka mingi na upate kufanikiwa.
Ndio. Kabisa. Ndio. Yes.
Kumbe baraka za kufanikiwa zipo kwa wazazi.
Amina. Yes. Amina.
Mzazi anaweza akambariki mtoto wake, lakini pia mzazi anaweza akawa chanzo cha kumlaani mtoto wake.
Ndio. Yes. Kabisa.
Lakini leo pokea kuinuka kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekuwekea ukuta, iwe ni ndani ya familia, kama ni upande wa mama, wapigwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Kama ni upande wa baba, ninawafyatua kule kule kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kumbuka, baraka inalisishwa.
Ndio. Kabisa.
Kumbuka, baraka inalisishwa.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Amen.
Kama baba ana baraka, anaweza akamlisisha na mtoto wake, naye akawa na nini? Na baraka. Kama mama ana baraka, anaweza akamlisisha mtoto wake, naye akawa na baraka. Lakini pia usisahau, mikosi inalisiwa pia.
Amina.
Amina.
Kuna mtu amenielewa?
Yes, amina.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amina.
Amina.
Baba akiwa na mikosi na mtoto anayezaliwa anaweza akawa na mikosi.
Kabisa.
Wewe angalia, kuna mtu unamkuta aliyerogwa anasema, oh, angalia bwana, huu ulevi wa mtoto wangu, huu ulevi wa huyu jamaa, mjomba wake naye alikuwa ni mlevi mpaka analala kilabuni.
Ndio. Kabisa.
Unagundua nini? Wamemlisisha maroho ya ulevi.
Kabisa.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Unakakuta kabinti kamekuwa ni mcharuko kama kicheche vile, yaani akatulii kama kipanga. Leo kameruka na huyu, kesho na huyo. Wanaofahamu familia wanasema unaona hii tabia, unaona hii tabia, bibi yake fulani naye alikuwaga hivyo hivyo.
Hivi.
Unagundua kamerisishwa maroho ya ujinga.
Kabisa.
Leo nayatenga ndani ya familia yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Unamkuta mwingine anaanza kujisifia, ah bwana, huu ni ugonjwa ndani ya familia, huu ni ugonjwa wetu.
Wa ukoo.
Baba yangu alikufa na pressure, mama yangu alikufa na pressure, dada yangu alikufa na pressure, na mimi mwenyewe nina pressure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huo ugonjwa wa kwenu umeusajili wapi?
Wapi?
Leo nafuta kile ambacho
Ay.
kinafutika kwa jina la Yesu. Hebu sema toka ndani ya maisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amina.
Roho ya kukataliwa ndani ya familia.
Ndiyo.
Ukivalishwa roho hii ya kukataliwa, unaweza ukazikosa baraka za wazazi hivi hivi bila kutegemea.
Yes.
Roho ya kukataliwa ndani ya familia. Ukivalishwa roho hii ya kukataliwa, mambo mazuri yataenda kwa wengine, wewe yatakupita.
Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Roho ya kukataliwa ndani ya familia. Unaweza ukakuta familia wako watoto watatu. Katika watoto watatu, wawili wamefanikiwa na uchumi mzuri, wana baraka nzuri. Mmoja ni mkia, ni tegemezi.
Kabisa.
Amekumbwa na roho ya kukataliwa ndani ya familia. Nisikilize, hii roho ilimkuta Daudi, mfalme Daudi huyo ambaye mnamwimbaga mfalme Daudi, ilimkuta hii roho.
Ndiyo. Kabisa.
Yese alikuwa na watoto 8.
Ndiyo.
Baba yake alizaa watoto 8. Wa kwanza mpaka wa mwisho, Daudi akiwa ni wa mwisho.
Yes.
Daudi akavalishwa roho ya kukataliwa.
Yes.
Hadi mzazi wake mwenyewe mzee Yese akamkataa Daudi, akamsahau, akasaulika kwenye baraka.
Kabisa. Amina.
Msomaji, Samueli, kitabu cha Samueli, haraka haraka, kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11. Soma hapo.
Amen. Samueli wa kwanza 16:11. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Naye nasema, kisha Samueli akamwambia Yese,
Kisha Samueli akamwambia Yese,
Ndiyo.
watoto wako wote wapo hapa?
watoto wako wote wako hapa?
Naye akasema, amesalia mdogo wao.
Akasema, unaona, hii ilikuwa ni tukio ambalo Mungu amemuinua nabii Samueli. Sema amina.
Amina.
Enzi hizo za zamani nabii alikuwa anaibuka mmoja.
Ndiyo.
Zama zile ilikuwa ni zama za nabii Samueli. Samueli baada ya kumuombea sana mfalme Sauli, Mungu akawa amemkataa Sauli.
Ndiyo.
Baada ya Mungu kumkataa Sauli, Mungu akamwambia Samueli, beba mafuta na pembe yako, nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mfalme pale.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Kuna mfalme pale kwenye nyumba ya Yese.
Ndiyo.
Samueli ameenda kwenye nyumba ya Yese. Alipofika pale akakuta Yese yuko na mke wake, yuko na watoto 7, wanane hayupo.
Amina.
Wanane hayupo.
Ayupo. Ndiyo.
Fikiria tu, wewe ni mzazi, mtumishi wa Mungu anaingia kwako, roho ya kusaulika, roho ya kukataliwa, unamsahau mtoto mmoja, unamtupa mbali, unakusanya wengine unaoona kuwa ni bora.
Yes. Amina.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina kubwa.
Yes, amina.
Piga na makofi mengi tena.
Chapa, chapa, chapa.
Ibada imeenda, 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 imeenda.
Yes.
Ikafika wakati wa Mungu kumtawaza mfalme, kuachilia baraka za mfalme. Yese akaanza kupitisha watoto wake anaowaona bora. Akampitisha wa kwanza, Mungu akamkataa. Akampitisha wa pili, Mungu akamkataa.
Ndiyo.
Akampitisha wa tatu, Mungu akamkataa.
Yes. Ndiyo.
Akampitisha wa nne, Mungu akamkataa.
Yes. Ndiyo.
Akampitisha wa tano, Mungu akamkataa.
Yes. Ndiyo.
Akampitisha wa sita, Mungu akamkataa.
Ndiyo. Yes.
Sema amina.
Amina.
Akampitisha wa saba, Mungu akamkataa.
Amina.
Wakawa wameisha wote.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu akashtuka, we, mbona hapa watu wote wameisha?
Eh. Ndiyo.
Familia yako yote iko hapa kweli?
Eh.
Mbona sielewi elewi? Mungu amesema kuna mfalme ndani ya familia yako, lakini mbona hao wote wamekataliwa? Watoto wako wote wako hapa? Naanza, bana, kuna kamoja bwana nimekasahau porini, kanachunga ng'ombe kule kule.
Wako hapa. Ndiyo. Ndiyo.
Sema tena amina.
Amina.
Ashukuriwe Mungu ambaye alimkumbuka Daudi.
Yes.
Vuta picha, Daudi angekuwa amesahaulika na Mungu, zile baraka angezipata?
Ndiyo. Hapana.
Maana kwenye ibada ya mafuta matakatifu hakuwepo, kwenye ibada ya kibali hakuwepo, lakini alikuwa porini kule kule. Mungu akamkumbuka. Na mimi nakuombea ndani ya wiki ya mwisho wa mwezi wa 9, Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu. Hata kama wengine wamekusahau, hata kama wengine wamekusahau, nenda ukakumbuka kwa jina la Yesu.
Chapa, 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 chapa.
Miongoni mwa watu ambao wanaenda kupona, waondokane na magonjwa, waondokane na umaskini, waondokane na laana, waondokane na shida. Ninaliona jina lako pale linakainuka kwa jina la Yesu.
Wewe chapa, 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 chapa.
Sema amina. Biashara za watu zinapoenda kukumbukwa, biashara za watu zinapoenda kuinuliwa, kazi za watu zinapoenda kuinuliwa, Yesu ainue na maisha yako.
Ya.
Kama kuna ndoa zinaenda kuwa na amani, Yesu arejeshe amani ndani ya ndoa yako. Kama kuna akili za watoto zinaenda kufunguka, Yesu akumbuke watoto wako akumbukwe. Kama kuna wamama wanaenda kuwa Jina la Yesu.
Ya. Wewe sema napokea.
Sema tena amina.
Amina.
Fikiria ibada inaendelea, baba yake amemkataa, amemsahau Daudi, amemsahau porini. Inaweza kuwa unaisoma ile andiko kwa juu juu, vuta picha wewe, ukipita kwenye shida, wangapi wanakukumbuka?
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Wewe umeingia kwenye changamoto ya biashara, nani anayekukumbuka? Una ndugu wenye uchumi mzuri, una ndugu wenye kipato kizuri, lakini hata kukulipia kodi wamekataa. Ina maana wamekataliwa na ndugu wa karibu.
Amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Inaweza kuwa unapitia changamoto ambayo watu wameshindwa kuiona, hata ndugu wa karibu amekukataa.
Ndio.
Wengine wanakuombea mabaya, waseme tulisema.
Amina. Yes.
Wanatamani ufukuzwe kwenye ndoa ili waseme tulisema. Wengine wanatamani uachike waseme tulisema.
Ndio.
Wanatamani ufeli waseme tulisema.
Amina.
Wanatamani biashara ife waseme tulisema.
Amen.
Wengine wanatamani maisha kushinde mjini urudi kijijini ili waseme kiko wapi.
Amina.
Kiko wapi?
Ashukuriwe Mungu anayekumbuka watu.
Amen.
Ashukuriwe Mungu anayekumbuka watu. Na wewe Mungu anakukumbuka leo. Sema amina.
Amen.
Ashukuriwe Mungu anayekumbuka watu.
Ndio.
Maandiko anasema nikumbushe tuojiane. Kumbe Mungu ana kawaida ya kumkumbuka mtu alafu wanaojiana.
Amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Amen.
Huyu jamaa anavuta tu picha, baba yake amemsahau mpaka mtumishi wa Mungu anaanza kuuliza, hivi watoto wako wote wako hapa? Sema tena amina.
Amina.
Unaweza usilielewe jambo hili, lakini toka nje ya boksi alafu waza. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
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 Mungu asingemkumbuka Daudi angekuwa wapi? Mungu asingekumbuka maisha ya Daudi. Daudi yuko porini kule. Nisikilize, aliyeandaliwa baraka na Mungu huwa anapitishwa kwenye mitihani mingi sana.
Ndio.
Usilisahau hilo. Hakuna baraka za Mungu ambazo unazipata lele mama, hazipo. Aliyeandaliwa baraka na Mungu lazima uzipambanie.
Amen.
Baraka za Mungu sio kwamba ukitabiriwa baraka ndio unazipata tu, kwamba umefungua mdomo unazipata. Lazima uzipambanie.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukawa umeandikiwa baraka nzuri sana, unaweza ukawa unastahili kupata kazi, lakini kwa sababu ya uvivu wako wa maombi na ile kazi usipate, kapata mtu mwingine.
Kabisa.
Inaweza kuwa ukawa umeandikiwa ndoa, lakini kwa sababu ya uvivu wa maombi ile ndoa ikakupita, kaolewa mwingine.
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Soma kwenye Biblia. Daudi hapa alikuwa porini anachunga kondoo. Mungu akamkumbuka Daudi. Unanisikia kwa makini?
Amina.
Amina.
Mungu akamkumbuka Daudi, akapakwa mafuta ya kifalme. Wakati anapakwa mafuta, alikuwepo mfalme mwingine anayetambulika ni Sauli. Sauli ndio mfalme, alafu Daudi naye anapakwa mafuta ya kifalme. Kwa hiyo kwenye nchi moja kuna wafalme hawa wawili. Vita yake ni ndogo. Vita yake ni ndogo. Angalia ndoa yako. Wewe upo ndani ya ndoa, michepuko anaivizia ndoa yako. Vita yake ni ndogo. Na wewe mama, kwa sababu upendi maombi, unalala mpaka asubuhi. Huyu mume ni wa kwangu. Mume ni wa kwako. Biblia inasema hivi, siku hiyo wanawake 7 watamshika mwanaume huyo. Kwa kama kwenye ndoa uko peke yako, kuna michepuko 7 inamuinda mume wako. Omba.
Amina.
Omba.
Amina.
Vuta picha, wewe uko kwenye ndoa peke yako, alafu wewe ni mke halali wa ndoa, alafu michepuko ikavamia ile ndoa, vita yake inakuwa ni ndogo. Ina maana panachipuka wake hawa wawili ulimwengu wa roho. Sijui kuna mtu ananielewa. Wewe ni mke halali wa ndoa, lakini mchepuko anaenda anainuka pale, anaanza naye kuwinda mawasiliano yako. Utulivu utapatikana pale. Utulivu utapatikana pale. Kumbuka kuomba sana. Kumbuka kuomba sana. Sema amina. Mungu anasubiri wewe ujikane, utese mwili, uombe, ufunge ili mambo yako yaende. Yule aliyeandikiwa baraka huwa njia yake ya mafanikio sio nyepesi
Kabisa.
Na ukiona una changamoto kubwa, ukiona unapitia vita, ukiona unapitia wakati mgumu, ukiona unapita mahali ambapo upaelewi, usikimbilie kulalamika. Muulize Mungu, umenibebesha nini? Umeniandalia nini? Waangalie wale watoto, waangalie wale watoto ambao Mungu amewaweka kuwa ndio lango la familia, wamebeba familia. Uwe wanaumwaumwa mara kwa mara, uwe wanachukiwa, uwe wanasingiziwa makesi, uwe wanapigwa bila sababu, lakini kumbe walichowabeba ndio kikubwa.
Amina.
Siku hiyo Daudi amepakwa mafuta akaendelea kubaki porini. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Amebaki porini. Akiwa kule porini anachunga zake vikondoo vyake. Ghafla simba anavamia kondoo. Pa, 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 pa. Mungu anampima Daudi ushujaa wake. Simba anavamia kundi la kondoo, Daudi anapigana yule simba anamuua. Hajamaliza hapo, Mungu analeta dubu tena. Dubu linapita pale, linakuja kuharibu hali ya hewa pale. Sema tena amina.
Amen.
Dubu linakuja kuharibu hali ya hewa pale. Kumbuka tu, vita sio ndogo. Ili uzifikie baraka zako, unahitaji kuwa na roho ngumu, unahitaji kuwa na roho ya ushuhuda, ya ushujaa, unahitaji kuwa na roho ya ushujaa, unahitaji kuwa na roho ambayo ni roho ambayo haiangalii watu wengine.
Amina. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Wazazi wanaweza wakawa na baraka, wana nguvu ya kiuchumi nzuri tu, lakini kwa sababu una roho ya kukataliwa, kwa sababu una roho ya kukataliwa, yale mafanikio si halisi. Ulimwengu wa roho, vizazi huwa vinalisishwa. Mungu huwa anatembea na yale majira ya vizazi. Akitoka baba, huwa Mungu anaangalia mtoto wa kumuinua pale. Sema amina. Kumbuka Watanzania, Mungu anapokubariki hakubariki kwa ajili yako wewe peke yako. Mungu anapokupa utajiri akupi kwa ajili yako peke yako. Mungu anapokupa fedha akupi kwa ajili yako peke yako. Mungu anapokupa nafasi fulani serikalini ama kwenye ofisi fulani, usiitumie kunyanyasa wenzako. Ile nafasi Mungu amekupa ili mradi uwe njia na wengine wenye shida uwasaidie wapite kiwepesi pale.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Ukianza kusema ehe, mimi nimekalia hapa na nyie mtasota kupita kama nilivyosota mimi, Mungu anaziondoa baraka zako.
Amen.
Mungu anaweza akakupa milioni 1, sema amina.
Amina.
Milioni 1 tu, alafu Mungu akaanza kukutesti. Je, utakumbuka kupeleka sadaka kanisani? Je, utamkumbuka jirani ambaye hana chakula? Unaweza ukatoa shilingi 30,000 tu na akapata chakula akala. Utamkumbuka kweli? Mungu anaweza akapitisha kwako milioni 2 tu, alafu ghafla akaja rafiki anakwambia sina kodi ya nyumba, na kweli ukiangalia hana kodi. Wewe unatumiaje ile baraka ambayo Mungu alikupa? Maandiko anasema dini iliyo safi ni dini ambayo inaangalia wajane na yatima na wenye uhitaji.
Amina.
Heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Wengi wanapenda kupewa kuliko kutoa. Kumbuka, unapotoa ni kitendo cha imani. Umetoa, umeachia mkono unabaki empty, ili Mungu akupe na wewe vya kwako uweze kuviweka mfukoni.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Usije ukajivuna kisa wewe umekaa kwenye ofisi nzuri. Usije ukajivuna kisa wewe una nafasi fulani. Wengine ndani ya familia, akiwa na baraka ndani ya familia hawezi kumbuka watoto, anasema waache shauri yao, ama anakumbuka tu familia yake, akumbuke watoto wa mama mdogo wana shida, hawana wa kuwasomesha, na wewe uwezo wa kuwasomesha unao. Mungu akikuinua wewe, ameinua familia nzima.
Amina.
Mungu akikubariki wewe, amebariki familia nzima.
Amen.
Mungu akikupa wewe, ameipa familia nzima. Kumbuka, Mungu anapokupa baraka, anakufanya kuwa ni mti wa kivuli, ili watu wenye shida waje wakae pale wapate utulivu.
Amina.
Mguse jirani, mwambie wewe ni mti wa kivuli.
Wewe ni mti wa kivuli.
Yule mtu ambaye anajua Mungu anaweza akakuleta mara moja ukaona baraka zilizoko hapa kanisani, ili uende ukawashuhudie na wenzako. Mungu anaweza akakupa fedha, kumbe amekufanya kuwa ni mti wenye kivuli. Sema amina. Ule mti wenye kivuli anataka ndege waje wakae pale wapumzike.
Amina.
Kama sio ndege, basi mtu aliyechoka afike pale ajikinge na jua pale, ili Mungu apate kukuokoa.
Amen.
Lakini ukianza kulinga, oh, mimi vya kwangu, changu changu, hakuna cha kunigusa, Mungu akupi baraka zaidi.
Amina.
Mungu anampa baraka yule mtu ambaye anaweza kukumbuka na wengine. Kumbuka, huu mdomo ukikutamkia Yesu akubariki, na Mungu anakubariki pale pale.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna muda wewe utakuwa na shida, magonjwa yamekujaa hujitambui. Sema amina.
Amina.
Unaweza ukaumwa, alafu from nowhere mwili hauwezi kuinuka, umepoteza fahamu.
Sadaka yako uliyowapa watu inaweza ikaomba kwa niaba yako.
Amen.
Kumbuka, unaweza ukavamiwa na mapepo usiku, ukashangaa mwili umekufa ganzi, huwezi kutamka, lakini kama sadaka zako kuna watu unawapa wanakuombea, itanena mema badala yako.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kumbuka, chochote ambacho unatoa unampa muhitaji, lazima Mungu akuletee baraka tena.
Amen.